Kuna comment fulani niliona after kufanya video yangu fulani na sikufurahia hiyo comment because mimi sitaki vijana mpotee. Huyu mtu aliandika hivi, "Sabato, I will respect you as a thief than a broke man." Nataka mjue vijana, broke iko na maana mbili. Kuna broke ya present, ile saa hii mtu anasema niko broke, na kuna broke ya past tense, ya kuvunjika. Omunyala alikuwa broke, na Omunyala ni example mzuri sana. Alisema saa ile hakuwa na kitu, bibi yake alikuwa anamsaidia, na saa hii Omunyala ako na kitu. Mtu anaweza kuwa broke lakini ako na vision, ako na ambition, ako focused na hatumii mihadarati. Hii ni kitu kila siku nawaambiaga. Omunyala hatumii hizo vitu zote. So imagine huyu mtu ameandika hivi, alikuwa na respect mwizi na respect Omunyala. Mwizi sahii amededi, wezi wengine wanatafutwa. Omunyala mliona juzi juzi alikuwa amejenga. Ni watu wangapi tushasikia stori zao wakisimama mahali wakipatiana testimony? Mtu ako na bibi yake anasema vile wametoka mbali, na kuna wakati hakuwa hata na kitu, but bibi yake alisimama naye. Na madem wanajuanga kujua huu mwanaume atafanikiwa. Utaona dem ako na chali amemshikilia hivi, chali hana kitu, lakini dem ameshikilia because madem wanajuanga kujua mtu ako na vision, mtu ako na ambition na mtu ako focused. Kuna hii broke ya kuvunjika. Kuna wanaume wamevunjika, wanaishi maisha ya past. Ushakutana na addict ako kwa street, huyo ni mtu amevunjika, huyo ndio broke ya past tense. Na kuna wengine wanakuanga wamevunjika lakini wanaamka tena. So hii ni statement ingine ya ufala ile sijaiona tangia nizaliwe. Ati mtu anasema anaweza heshimu mwizi lakini hawezi heshimu mwanaume hana kitu. Na nawaambia kukosa kitu ni time tu fulani. Biblia inasema kuna time na season ya kila kitu. Hakuna mvua hunyesha kuanzia January to December. Same najua. Hakuna mwizi anakuanga tu ako sawa. Waizi wote unaweza ona wameiba wako na do, lakini ndani wamevunjika, hawanaga amani, wanaishi maisha ya past. Kuna vitu mob hawajadili nazo. Na waambianga, ukiona mtu mwingine akona tabia fulani, kuna root cause ya hiyo tabia. Hakuna mtu tu anakuanga na tabia ufedule hivyo hivyo tu zi, kuna root cause ya shida huyo mtu ako nayo na amekataa kudeal nayo. So wacheni kusikia advice za watu. Kukuwa broke ni time tu, ni season tu, lakini ukiwa broke na uko na hizo vitu nimesema, vision, ambition, focused, na utumii mihadarati, brighter days are coming. Huyu mtu ameandika hii kitu, sijui kama ni dem ama ni chali, because internet watu hutumia tu jina za kifedule fedule. Mademu wangapi mimi najua hiyo Eastlands waliachana na wanaume wale wako kwa process, wale wanaume wamekataa kuingilia maisha ya kifedule, wakaendea waizi. Wengi wao sahii ukiwafuatilia utapata ni mdem, sawa, ako na watoto watano, baby daddy ni tofauti na wote ni wagondi na wote wamededi. Na hii ni kitu tunajua.
Ati mdem anaendea mtu ashapata pake, huyo mtu atakuswaga na akuache. Ni tofauti na ule mtu amebuild kitu na dem. So sielewi vile mtu tu, huyu ni mtu mzima, anasema afadhali ya respect mwizi, lakini haezi respect mwanaume hana kitu. Bro, richness nawaambianga ni hapa na hapa. Niliendanga kwa siku ingine na waambianga hii story kila saa. Base fulani niliona nyumba za soo saba ziko na ile stima ya kuiba na iko na compound safi. Hii Nairobi nawaambianga kitu important sana, jaribu usiishi kwa mtu. Sawa, jaribu. Hiyo ndo step ya kwanza ya kutoka tu ground, ama nisiseme ground because lazima bado usikie sauti ya ground. Hiyo ni step ya kwanza ya kutoka block. Jaribu sana usiishi na mtu. Kuna nyumba hadi za soo saba bro, nawaambianga unaweza ingia rodi anytime, we mtu wa kumagera na upate do. Kuna kazi mob unaweza fanya, kuna mjengo unaweza save. Usikubali kukua kwa same position January to December. Usikubali kuwa hapo tu broke. Ulikosa kitu lakini usikubali hiyo place uko. Ukiwa na hizo vitu nne utatoka. Hiyo nawaambia for free. Bible inasema whoever is in Christ is a new creation. The old is gone, the new has come. Watu wengine maisha imewavunja na wanakataanga kulive saa hii, bado wanafikirianga vitu za kitambo. Hao ndo watu wako broke, hiyo ya past tense, wamevunjika. But broke ya present, hiyo haiwezi kawia kwa mtu mjanja. Hiyo haiwezi kawia kwa mtu ako na vision. Hiyo haiwezi kawia kwa mtu amefocus na atumii mihadarati. Nawaambianga, mi nishaona mtu alikuwa anaendesha baiskeli, akatoka kwa baiskeli, akaenda kwa boda, akatoka kwa boda, sahii ako na gari. Siwaambiangi stori za jaba, ni kitu nimejionea hivi na macho zangu mbili. Usikubali situation yako pali uko sahi, but kubali vitu zinakufanyikia sahi na ujue unawezaje change pali uko sahi. Umeelewa hiyo point? So mtu asikudharau bro, juu hauna kitu. Mtu asikudharau because we ni hustler. Kwanza hakunaga kitu mbaya hii dunia kama kudharau mwanaume. Hiyo ni dhambi hata. Man, unanipata? Hata mdem, si poa kudharau madem. Lakini mi kitu moja nimejua kwa hii life, wanaume, mimi kwangu mimi, ile na experience niko nayo, wanaume wengi sana wamenisaidia. Unaget? Kuna places nimejifundisha vitu mingi na ni wanaume. Nasema tu ukweli. Najua sidharau madem, madem ni watu wa maana sana na mi nawaambianga tuna need madem because kama hutaki madem na unaona uneed madem, we ni mngesede. Unaget? Mi na believe mdem anafaa kuja kwa life yangu kunisupport ile kitu nataka kudo, nafaa kutafuta dem, niishi na yeye, nimprovidie. Unaget? But tunajua kuna mlango zingine madem hawawezi kakufungulia. Mshaiona story mingi sana na mmesikia ya wanaume wako tu wa young, wanachukua mdem, wanampeleka chuo, nini nini, na mambo ingine inaenda inaharibika. Wanaume wengi sana wanaleaga madem, alafu huko mbele madem wanageuka. Lakini mshaiona mdem myoung, msupu, analea mwanaume? Nauliza tu, mi sina ubaya. Anytime utaona mwanaume na mdem ule anamsaidia, huyu dem anakuanga mzee ama mama. Nasema tu ukweli, reality. Naona? So, kusema unadharau mwanaume because ako broke, hiyo ni kitu ya ufedule. Na hata mimi sidharauingi watu wanatumiaga drugs na waambiaga waache. Sidharauingi watu wako chini na waambianga bro, fanya hivi, fanya hivi, urudi form. Because mnafaa kujua hizi vitu za dunia zile zinaharibingi watu, zinaendeanga tu watu wako na potential. Sijui kama mnanielewa, zinaendeanga tu watu wako na potential. Angalieni addicts wote. Hata wewe kama uko na addict kwenyu, angalia ni mtu ako na potential, si mtu wa kifedule fedule. So kusema ati, yani hii ni kitu moja ya ufedule. Mwizi siku zake ni 40. Hakuna, nionyesheni mwizi huyu iba na anafanikiwa. Na kuna kitu moja mimi hushinda nikiwaambia, God anapunishigi ije wewe na generation yako. So mimi hata sina mambo mingi because sitaki kuongea mingi. Hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni sawa kuwa broke sai, but kuwa broke na vision na ambition na focus, lakini pia usitumie mihadarati. Hautakaa kwa hiyo position. Na hizi si rocket science. Unajua sikuji kuambia watu square sijui times 3 times 4. Hizo ni rocket science. Sikwambii tuende SpaceX huko kwa Elon Musk utengeneze Tesla. Zii. Hizi ni vitu tu unaamka, unaamua na life yako ina change. So kuna comment zingine msichukulie serious. Ni same na kitu mi huwaambia. Ile siku ndakaa hapa kwa internet nianze kuwaambia vitu za kifedule zile hazi make sense, pia mimi acheni kunisikia. Watu huandika vitu kwa mneti every time. But ni up to you kujua huyu mtu ana make sense ama make sense. Broke iko na maana mbili, ya past tense na ya present. Sawa, wewe usikuwe hiyo ya past tense because hiyo ni ya ufala hiyo. Watu wengi wanapitianga vitu mingi zinawavunjaga. Sasa usishindilie hapo. Watu wengine wanashindwanga kufanya kitu, wanashindwa kuwa na vision, wanashindwa kuwa na ambition because walijaribu wakashindwa. Sasa wamevunjika moyo. Usikubali hiyo, hiyo ni ufala. We ni fala. Mi najua, mi kitu moja nasikianga vizuri sana. Mi najua watu wote wananifollow na wananisupport ni watu wajanja. Hiyo ni kitu mimi najuaga. Hakuna mtu huniona ni fala because mi si fala. Hao watu kidogo mi najua nyinyi mnaniona. Nyinyi ni watu kidogo sana. Unanipata? Lakini najuanga nyinyi ni watu wajanja. Mi najua watu wote wananifollow Sauti ya Ground ni mtu mjanja, si fala. Haijalishi umezaliwa Bungoma, Kakamega. Kuna siku ingine nilifanya video nikaona mtu ameandika "watching from Eldoret". Huo ni mtu mjanja. Usilive kwa hiyo maisha yako ya past. Usikubali mtu akikuita broke, mwambie unasema gani? Because kama unasema sahi ni ukweli, sahi sina do, lakini ndapata. Mtu yote ako na hope na ako na faith atafanikiwa. Everything ni hapa akili. Kuna ile kitu God amekupatia ufanye, hiyo focus. So muulize, unasema broke, uko broke gani? Akikwambia hiyo hapasi, mwambie hapana, mimi nilisha heal. Mimi nilifanya vitu na nikashindwa, lakini ndazifanya vingine nifanikiwe. Hiyo kitu nilikuwa, mtu akikwambia wewe ulikuwa mtu wa mihadarati, wewe ulikuwa mwizi, wewe ulikuwa muuaji, wewe ulikuwa nini, mwambie yes, lakini hiyo ni past. Unaona, God anatengeneza vitu mpya kwa maisha yangu sahi. Na pia mnajua, mtu akiachaga tei ama ukiacha mihadarati, haupatangi do hivyo pap. Zii, ni process. Unaget? Ni process because umereset. So mtu anaweza kakupata kwa hiyo process, unajaribu kujiinua. Unaget? Akwambia, "Ah, we uko broke, we sijui nini." Mtu anakuambia hivyo ndo urudie ile maisha. Mtu anakuambia hivyo, we ametumwa, huo ni saitan, riswa.
Because akikuita broke na uko kwa process ya kufanya vitu vipositive, upate do yako vizuri, kama uko na akili weak utasema wacha nikasanye ndo mse asiniite broke, nimprovie. Uko kwa process, sawa? Uko kwa process. Ule dem kwa Bible aliendanga kwa church akatoa ile kidogo alikuwa nayo. Yesu alisema huyu ameitoa kwa roho, sawa, na mamalaika watamtembelea leo. So in short, God anaangalia hati yako, unaget? Nionesheni, yani hata siwezi waambia mnioneshe because mnajua watu wengi unapata wale wameishi life vipoa na wameanza mahali, lakini sahii hawako hiyo place walianza. So usikubali kwa influence na watu wanakuita broke because unajaribu kuishi life the right way. Hiyo ni ufala. Unanipata? Hiyo ni ushebedu.